Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nikukaribishe kwa mara nyingine kuendelea kuitazama Kibenge TV. Jina langu naitwa Abdul Juma. Usitoke kando ya TV yako kwa habari kem kem za kila siku. Tuangazie huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wanne akiwemo mwanajeshi wa Tanzania kutoka jeshi la SADC walijeruhiwa na makombora ya mabomu mawili yaliyorushwa Alhamisi na M23 katika mji wa Sake, duru za ndani zinasema. Vyanzo vingine vinadai kuwa magari ya kivita ya SADC yaligongwa. Upande mwingine, makundi ya vuguvugu na shinikizo la raia katika Kivu Kaskazini yanatangaza maandamano ya amani Jumatatu Machi tarehe 5, 2024 huko Goma ili kuiomba serikali kuu kutangaza Kivu Kaskazini kama mkoa msiba ili kufaidika na unafuu wa tozo fulani za ushuru na kijamii wakati huu kipindi cha migogoro yenye sura nyingi ambayo idadi ya watu katika chombo hiki inapitia. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV. Nikualike kuendelea kuifuatilia Kibenge TV kwa taarifa nyinginezo. Asante kwa kutufuatilia siku baada ya siku. Usisahau kujiunga nasi kila leo ili kupata taarifa zenye uhakika na ukweli ndani yake. Asante, tukutane kwa mara nyingine. Bye bye.
Découvrez le nouveau modèle d'incubateur de poulet proposé par la société Nitunda qui peut accueillir jusqu'à 500 œufs. Cet incubateur fonctionne avec un panneau solaire, une batterie ou le courant électrique. Il est entièrement automatique et facile à utiliser. Grâce à sa rotation automatique, vous n'avez plus besoin de retourner vos œufs manuellement. De plus, il possède un système d'alerte automatique qui vous prévient de tout dysfonctionnement. Cet incubateur est disponible au prix exceptionnel de 811 $. Nous vous offrons la livraison gratuite à Uvira, à Bukavu et à Goma. L'incubateur dispose d'un convertisseur intégré. N'attendez plus, commandez dès maintenant.